Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yote. Hii ndio mara ya kwanza.
Ndio. Historia
Historia inajengwa leo.
Sana sana sana.
Yeyote ile hajawahi kwenda.
Ni kweli, ni kweli.
Diamond Platnumz yuko kwenye muziki kwa zaidi ya miaka 15 kwenye industry. Hajawahi kufanya tamasha kwenye mechi yoyote. Historia inaenda kujengwa Jumamosi.
Kabisa.
Hajawahi, si hapa na nawasingizia wazee.
Sijawahi. Kweli.
Hii kabla historia tu, yani mambo yenu ni historia tu.
Wewe bwana wewe. Hebu bwana, hebu Haji Manara tuambie watu taratibu, watu wanaingiaje, watu wanapataje ticket na hii ndio kwa sababu watu wanataka kuona hii shughuli, kumuona Simba kwa mara ya kwanza na perform ndani ya shughuli ya Simba. Sasa wanaingiaje?
Ile inaitwa Simba Square.
Simba. Unaona?
Tiketi zitaanza kuuzwa leo. Hivi ninavyozungumza tiketi zinaanza kuuzwa. Na bahati nzuri safari hii wakala anasimamia uuzaji wa tiketi ni taasisi ya serikali. Yes. Yani sio kampuni ya mtu, ni taasisi ya serikali.
Ndio.
Na wametoa tiketi za kisasa, yani ni kama unavyoona smart cards zile za kibenki.
Ndio.
Huwezi kufanya ujanja ujanja wote wala kugushi wala nini.
Ndio.
Na kwa sheria nchi hii ukigushi ni uhujumu uchumi.
Ndio.
Uhujumu uchumi hakuna dhamana. Yaani natoa onyo kwa Watanzania wenzangu wenye mchezo wa kugushi gushi.
Gushi.
Na sio nchi yetu, rais wenyewe Magufuli. Kwa hiyo nawaomba Watanzania msijaribu kuchezea.
Ndio.
Lakini pia tiketi zetu zinaanza kuuzwa leo kwenye vituo ambavyo tumevitangaza na tunaendelea kuvitangaza kwenye akaunti zetu za Simba. Kiingilio ni 2000 kule Uhuru Stadium, ambapo tutaweka big screens na wanaanza kufunga leo.
Ndio.
Na ili kuwapa fursa wana Simba watakaokaa kule, timu yetu wakati inakuja, yani inaingia uwanjani, itapitia pale Uhuru Stadium, afu ndio inakuja Benjamin Mkapa kwa shilingi 2000. Kule nani uwanjani 7,000 mzunguko, 20,000 VIPC, 30,000 B, 40,000 VIPA, lakini na kuna ticket za Platinums.
Ndio.
Nilichokiona na nilichokiomba wana Simba,
Diamond Platnumz.
Ndio.
Tunafanana.
nilichoomba wana Simba ni tiketi mapema.
Ndio.
Kwa sababu kwa vyovyote vile itakavyokuwa mpaka kesho kabla tujaenda kuswali Ijumaa tiketi zitakuwa zimeisha.
Ndio.
Sasa sio baadaye hadi tiketi hamna si nini, nunua tiketi yako mapema. Tiketi ile haiharibiki kwa sababu ni kama kadi ya benki. Itunze, utaitumia kwa shughuli nyingine, itaendelea kwa matumizi mengine. Kwa hiyo mimi niombe mnunue tiketi kesho kutwa Jumamosi.
Ndio.
Achana na habari ya mpira, achana na Bwalya. Kuna mtu amemsema mwenyekiti aitwa Bwalya. Achana na kitu chochote, tuna surprise haijawahi kufanyika. Naenda kuweka surprise nyingine.
La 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 la.
Sababu Jumamosi kuna kitu kime
Hiyo siku Haji na mioyo ya watu itasimama pia au?
Mbona palipo sasa wewe kapime watu saizi huko mtaani. Janabi saizi idadi ya wagonjwa ishaongezeka.
Bwana Haji ulizungumza na uliweka sawa kuhusiana na ujio wa Vital'O ya Burundi na matarajio yalikuwa ni makubwa, pengine klabu kubwa sana ingekuja kutoka Afrika. Labda nimuulize Mo mwenyewe hapa, yeye kwa anavyotazama ama anavyofikiria, unatamani siku moja klabu gani ije kucheza pale uwanja wa Taifa katika siku ya Simba?
Unajua mimi nikwambie kitu moja, nilikuwa naambia ndugu yangu, mimi na mtandao mkubwa sana duniani.
Ndio.
Kuna mtandao ambao tunasema ni Giving Pledge, wapi sisi mabilionea wa dunia 150 tumesign kwamba nusu za hizi pesa tutarudisha kwenye jamii. Sasa Bill Gates na Warren Buffett ndio walianzisha hilo. Na kati yao kuna wengi mabilionea ambao wana timu. Kama kuna mmoja ambaye ni mtu tajiri kuliko wote pale Norway, mfano, ana miliki timu ya Molde.
Molde
Ya Norway. Kumbuka sikia, ambaye Solskjaer alikuwa anafundisha.
Alikuwepo, ndio.
Lakini hivyo hivyo na marafiki wengi ambao wanaweza kuwaleta klabu hata za Europe kuja kucheza. Lakini bahati mbaya sana kutokana na mazingira yaliyopo hii ya corona na lockdown na vitu kama hivyo, yani.
Tumeshindwa kuita klabu kubwa, umeelewa? Lakini siku moja tutakuja kufanya hiyo.
Au utakuja Arsenal?
Manchester.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Fumbua TV.